Mpendwa, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume 3:17-20, basi ndugu, najua ya kuwa mlitenda haya kwa kutokujua kwenu, kama wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yaliyohubiriwa Mungu tangu sawa kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo atateswa, ametimiza hivyo. Anaendelea na kueleza kwamba tubuni basi zipate kuja na kurejea nyakati za kuburudisha. Ndugu yangu, ni kweli kuna mambo mbalimbali ambayo umeyatenda kwa kutokujua. Kuna vitu mbalimbali ambavyo umevifanya pasipo kufahamu, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaendelea kuachilia watumishi wake asubuhi, mchana, kwenye vyombo vya habari unasikiliza, kwenye vitabu mbalimbali neno la Mungu linasema, limeandikwa, lakini pia Mungu mwenyewe hujishuhudia mwenyewe, kwa sababu ndugu yangu mpendwa, si kwamba utasema mimi sijasikia na mimi sikukuchagua ewe Mungu. Mungu anakushuhudia hata kama hujaichagua hii dini, hata kama hujamchagua Kristo, hata kama una uwezo ukajitetea. Ndugu yangu mpendwa, Kristo anashuhudia kila kukicha. Roho wa Mungu anashuhudia kila kukicha. Ukiwa umelala, ukiwa unatembea, ukiwa unakula, Mungu anaendelea kushuhudia mwenyewe, anaendelea kusema na wewe. Ni pale ambapo unataka labda kama unataka kufanya kitu kibaya, unasikia moyo unakuambia Bwana usifanye kitu hiki. Huyo ni Mungu anasema na wewe kwamba Bwana usiue, kwa sababu Mungu anachukizwa na awaye. Usitende dhambi kwa sababu Mungu anakataa, lakini kwa sababu unakuta dhambi imefunga moyo wako, giza limejaa ndani yako, unakuta ile nguvu inakuwa ndogo kuliko nguvu inayokusukuma. Kunajikuta tayari umefanya, unajikuta umefanya, lakini Mungu anatangaza habari zake kila siku, kila kukicha naongea na wewe, kila kukicha. Basi kama kitabu kilivyosema, tubuni kwa sababu mliyafanya kwa kutokujua. Ni mambo mengi ambayo umeyafanya kwa kutokujua. Lakini sikiliza asubuhi ya leo kwamba ashukuriwe Mungu ambaye anawatuma watumishi wake, lakini pia anawatuma kwa sababu yako wewe ambaye bado hujafanya machaguo yaliyo sahihi, ambaye bado unasema ngoja ngoja, ambaye bado kuna vitu umevishikilia, ambaye bado unasema kwamba nitaokoka nikioa, nitaokoka nikiolewa, nitaokoka nikiwa tajiri, nitaokoka nikizaa mtoto, nitaokoka hivi na hivi nikijenga nyumba. Ndugu yangu mpendwa, habari hizo unapozisikia, anasema kwamba basi mliyatenda hayo kwa kutokujua, tubuni zije nyakati za kuburudisha kwa kuweko kwake Yesu Kristo. Kwa kuweko kwake Yesu Kristo, kutambua kwamba katika maisha unayoyaishi kama hujatubu, Yesu Kristo hayuko katika maisha yako. Lakini ndugu yangu mpendwa, unaposikia hizi habari asubuhi ya leo, ni kwamba chukua hatua na uamue kwamba utubu ili Kristo apate kuwepo katika maisha yako, kwa maana yeye akiwepo katika maisha yako atakuponya na kila aina ya shida na changamoto unazozipitia. Ila wakati mwingine watu wameshindwa kutambua na kujua kwamba Kristo afanya kazi kwa namna gani. Ni pale ambapo unaokoka ukiwa umefocus vitu fulani. Mimi nimeokoka labda nipate gari, nimeokoka nipate mchumba, nimeokoka nipate mme, nimeokoka nifanye hivi na hivi. Ni pale ambapo unakuta umefocus kwa vitu vya dunia hii. Ni pale ambapo unakuta unaokoka ukiwa umepangilia vitu fulani, ukiwa umepangilia mambo yako. Lakini asubuhi ya leo ndugu yangu, kama neno la Mungu linavyosema, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa jambo la kwanza ni hili kwamba utafute kwanza Mungu, umtafute Mungu kwanza, na hayo mengine ndipo atakapofuata. Jambo ambalo linapasa mwanadamu ni hili kwamba umtafute Mungu, umtafute Mungu, umtafute Mungu. Uache kutafuta waganga, uache kutafuta vitu ambavyo vinatazamika kwa macho wanadamu, lakini mtafute Mungu aliye hai.
Hilo ndilo jambo likupasalo kwamba umtafute Mungu, umtafute Mungu, umtafute Mungu aliye hai, ili Yesu Kristo apate kuwepo katika maisha yako. Ndilo jambo lipasalo mwanadamu, si jambo lingine. Anapoeleza katika kitabu hiki kwamba mliyafanya kwa kutokujua, basi tubuni mkarejee, zipate kuja nyakati za kuburudisha. Utambue kwamba hiyo ni ahadi, kwamba utakapotubu, ndugu yangu mpendwa, kuna nyakati zitakuja za kuburudisha. Kama ulikuwa unapitia katika changamoto mbalimbali za kukosa amani, za kukosa furaha, za kukosa tumaini, utambue ya kwamba ukiamua sasa na kukimbilia huyu Yesu, ukisema sasa naamua kuanza upya katika maisha yangu, Yesu Kristo anakuja katika maisha yako, nawe unakuwa na nyakati za kuburudisha, unakuwa na nyakati za kuburudisha. Ndugu yangu mpendwa, changamka ili usikose hii fursa, kwa sababu kuna nyakati zitakuja utatamani kusikiliza maneno kama haya, utatamani kusikiliza watumishi wa Mungu, utatamani kwamba wale watumishi ambao nilikuwa nawasikiliza wako wapi, ili nifanye maamuzi, ili nifanye machaguo. Lakini wa wakati utakuwa tayari umepita, utakuwa tayari umepita, utakuwa tayari umepita. Katika kile kitabu cha Amosi, Amosi anasema kwamba, Amosi 8 ule mstari wa 11 anasema kwamba inatokea njaa, njaa siyo ya chakula, njaa siyo ya kiu ya kunywa maji, njaa siyo ya kiu ya kuvuta sigara, njaa siyo ya kiu ya kufanya uzinzi, bali ni kiu ya kusikia neno la Mungu. Lakini kwa sababu ya mioyo migumu ya wanadamu ambao habari njema zilipita, habari nzuri zilihubiriwa, wakaacha kuzisikiliza. Lakini sasa Mungu anasema itatokea njaa, itaachiliwa njaa, njaa ya kulisikiliza neno la Mungu. Hata leo hii watu wamepuuzia mambo ambayo ni mazuri kabisa, kwamba kwa hayo yanakubadilisha. Wameyapuuzia, wameacha mambo ambayo yanafaa, ambayo yanawafaa katika maisha yao, wamekimbilia vitu visivyofaa. Amos anaeleza kwamba itatokea njaa, njaa sio ya chakula wala kunywa maji wala ya uzinzi wala njaa labda ya kusikia kiu ya sigara. Ni njaa ya kusikiliza neno la kweli, kwa sababu anaposema hivyo watakuwepo watu ambao watatoa habari za feki, watatoa habari ambazo sio za Kristo wa kweli, watatoa habari ambazo zisizoweza kukubadilisha. Unashangaa unaenda katika hiyo ibada ulioalikwa, lakini unarudi kama ulivyoenda. Ulienda ukiwa mlevi, unarudi ukiwa mlevi. Ulienda ukiwa mzinzi, unarudi ukiwa mzinzi. Hapo kuna njaa. Watu wanakaa wanajifunza, lakini wanarudi na mizigo yao. Wameenda kwa Yesu, alafu wanarudi na mizigo yao. Yesu, nitakuja kesho tena na mzigo wangu. Unaenda unarudi, unaenda unarudi, lakini nashukuriwa Mungu kwamba neno linasema tubuni basi sipate kuja nyakati za kuburudisha. Kwa hiyo utambue kwamba jambo la kwanza ni hili, jambo la kwanza ni hili kwamba utubu, umpokee huyu Yesu, umpokee huyu Jehova, umpokee huyu Yesu ili apate kubadilisha maisha yako, apate kubadilisha huo mwenendo wako, apate kubadilisha huo mtazamo wako. Utubu, urejee, utubu, umpokee huyo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili nyakati za kuburudisha zije katika maisha yako. Nyakati za kuburudisha zije katika maisha yako. Biblia linaposema hivi, Biblia inaposema hivi, neno la Mungu linaposema kwamba tubuni basi zipate kuja nyakati za kuburudisha, utambue kwamba kama wewe upitii katika nyakati ambazo ni za maumivu, ujue ya kwamba yu Yuko jirani yako ambaye anapitia katika nyakati za machungu. Yuko jirani yako ambaye anapitia katika nyakati za shida. Kama wewe unapita katika wakati wa kukuburudisha, utambue kwamba yuko ndugu yako anayepitia katika wakati mgumu,
Yes.
anapita katika wakati mgumu, anapita kwenye nyakati za kuchukiza. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye kila kukicha anawatuma watumishi wake sawa sawa na neno la Mungu ambalo linasema kwamba kwenye kile kitabu cha Luka 16 ule mstari wa 31 kwamba manabii na mitume akina Musa na watumishi wake wako huko wanatangaza habari. Usisubirie kwamba mtu atoke kwa wafu aje kukuambia habari. Usisubirie mama yako, baba yako aliyekufa miaka 10 iliyopita kwamba aje kwambie, mwanangu, huko jehanamu, huko ndugu yangu, huko kuzimu kuna tisha, kuna tisha, kuna tisha. Sikiliza, watumishi wa Mungu wako mahali hapa, wanatembea hata huko uliko, unasikiliza habari njema. Habari njema ni habari ambazo zinaweza kukubadilisha, ni habari ambazo zenye matumaini, siyo habari za pokea fedha, siyo habari za pokea gari, siyo habari za pokea safari ya kwenda Ulaya, ni habari za kukutoa kwenye uovu, kukupeleka mahali salama. Siyo habari ambazo wewe umezichagua, ila ni habari ambazo zinaweza kukubadilisha, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Hizo ndizo habari njema, na habari njema siku zote ni bure.
Yeah.
Habari njema ni bure, sio fedha, sio mpaka labda uwe na degree, uwe na elimu fulani. Habari njema ni bure, habari njema ni bure, habari njema ni bure, habari njema ni bure.
Amen.
Si mpaka ulipwe, si mpaka ulipwe. Usije ukafikiri kwamba sisi tumeajiriwa, usije ukafikiri kwamba sisi tuko kwenye mkataba fulani, usije ukafikiri kwamba tukitoka mahali hapa tunaenda dirishani kwamba tunapokea, lakini utambue ya kuwa ni kwa sababu tu ya upendo wa Mungu anaendelea kuachilia msukumo ndani ya watumishi wake ili watangaze habari njema. Ndugu yangu mpendwa, si kwamba tumekosa kazi, lakini ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kama alivyomtuma Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo akaja duniani kutafuta kilichopotea, akaja hapa duniani kukutafuta wewe baba, kukutafuta wewe mama, kukufuata wewe kijana, ili upate kutubu, ili upate kurejea, ili upate kumkumbuka Mungu wako.
Amen.
Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo chagua kuwa na uzima milele, chagua kuwa na uzima milele, chagua kuwa na uzima milele. Utambue ya kwamba anaposema kwamba ili usipotee, kuna watu tayari wamekwisha kupotea, kuna watu tayari wamekwisha kupotea, kuna watu tayari wamekwisha kupotea. Yesu anaposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, utambue ya kwamba hapa duniani zipo njia nyingi, ziko njia nyingi, ziko njia nyingi. Lakini ndugu yangu mpendwa, je, kwenye hiyo njia unayoiendea itakufikisha? Itakufikisha? Lakini Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa njia ya kweli na yenye uzima ni Yesu Kristo, si njia nyinginezo, si njia nyinginezo, si njia nyinginezo. Kuna watu tayari wamepotelea mbali, kuna watu tayari wako mbali kabisa, wako mbali kabisa, Wako mbali kabisa, lakini sio kwamba hawajui wakitendacho, hawajui walifanyapo, hawajui wanachokifanya. Lakini ndugu yangu, Mungu anasema kwamba urejee, utubu, umkimbilie Yesu, uamue kubadili mwelekeo wako, uamue kubadili, umkabidhi Mungu maisha yako ya kila siku, umkabidhi Mungu maisha yako ya kila siku, umkabidhi Mungu maisha yako ya kila siku. Usijifariji, usijifariji wala kujipa matumaini mwenyewe. Usijihesabie haki kwamba mimi kwa sababu nina uzima ndani, uzima wa kibinadamu, uzima wa kibinadamu, huo ni uzima ambao usiodumu, huo ni uzima usiodumu. Uzima wa milele ni uzima ambao unaupata kutoka kwa Yesu Kristo, kutoka kwa Yesu Kristo. Uzima wa kudumu ni uzima unaopata kutoka kwa Yesu Kristo, si kwenye vitu vinginevyo, si kwenye bima ulioikata ya fedha nyingi, si kwenye mali ulizonazo, si kwenye elimu ulionayo, si kwenye umaarufu ulionao.
Yes. Yes. Ndio.
Kuna watu walikuwa maarufu,
Yes.
umaarufu wao dunia nzima walikuwa wakiwafahamu, walikuwa wakiwafahamu, lakini leo hii wametoweshwa. Kwa hiyo nataka kusema nini? Jambo ni moja tu, sawa sawa na kile kitabu cha Mhubiri 12 kwamba umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, umkumbuke Muumba wako siku za uhai wako, umkumbuke Muumba wako kabla hujafa, umkumbuke Muumba wako kabla shetani hajakuteketeza kabisa.
Yes.
Urejee kwa Mungu, uache uzinzi, uache wizi, uache uongo, uache kusengenya, uache unafiki, uache uganga, uchawi, uache hayo yote. Umrejee huyu Mungu, umrejee huyu Mungu, umrejee huyu Jehova, umrejee huyu Jehova. Ndugu yangu mpendwa, unaweza ukasema hizo habari mnazozisema mimi zinanikera kwenye masikio yangu, mimi zinanichanganya changanya. Sikiliza mpendwa, sauti unapoisikia ndiyo sauti itakayokuhukumu kwamba siku ile mahali pale hukusikia watumishi wa Mungu wakisema kwamba tubu, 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 umkimbia Yesu ili akubadilishe. Mlango uko wazi, lango liko wazi. Yesu anakusubiri, Yesu anakusubiri wewe ambaye una sita sita kufanya machaguo yaliyo sahihi. Ndugu yangu mpendwa, wakati ni sasa, yaliyotabiriwa yamekwisha kutokea. Tulilolisubiria ni moja tu, kwamba mwana wa Adamu anarudi kuchukua walio wake. Wewe ni wa nani? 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 Kitabu kile cha Warumi kinasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ndugu yangu mpendwa, Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kile unachokitenda ndicho utakachokivuna wewe. Kama mshahara wako ni mauti, utambue ya kwamba, utambue ya kwamba, utambue ya kwamba jehanamu ni ya kwako, jehanamu ni ya kwako, kwa sababu mshahara wako ni mauti, kwa sababu umetenda dhambi. Kwa ukitenda dhambi unavuna mauti, ukitenda dhambi unavuna mauti. Kwa hiyo dhambi, ndugu yangu, dhambi, dhambi, dhambi ni mbaya. Dhambi inaua, dhambi inakongoloa, dhambi ni mbaya, dhambi inazeesha, Dhambi na kufanya utumwa, dhambi na kufanya kwa mtumwa.
Yes.
Wewe unaitumikia ulevi, wewe unaitumikia uzinzi, wewe unaitumikia uongo, unajikuta unakuwa mtumwa, unakuwa mtumwa.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Umelala na mke wako, kiu ya sigara inakuja, unamwambia mama, natoka kidogo, naenda pale kwa mangi kununua sigara. Wewe si mtumwa tayari? Wewe si mtumwa tayari? Utumwa tunaosema ndio kama huo, kwamba unakuwa mtumwa.
Baba.
Sigara inakutumikisha, sigara inakutumikisha, sigara inakutumikisha.
Ah.
Kama hujafanya uzinzi wiki nzima, unasikiliza mwili, unasikia mwili kuwasha, unasikia mwili kuwasha.
Ah. Ah.
Huo si utumwa, huo si utumwa.
Yes. Ah.
Kama hujasema uongo, unasikia moyo kurukaruka, huo ni utumwa, huo ni utumwa.
Ah. Yes.
Kama hujaiba, kama hujaiba, unasikia kusukumwa kwamba wewe iba, kwamba wewe iba, kavunje nyumba ile, kavunje nyumba ile, kafanye hivi.
Hey. Hey.
Ndugu yangu, utumwa tunaozungumziwa ni kwamba unatumikishwa hata pasipo kutaka, hata pasipo kutaka, hata pasipo kutaka, hata pasipo kutaka. Ndugu yangu mpendwa, waulize vizuri wanaomiliki uchawi, waulize vizuri wanaomiliki majini, waulize vizuri wanaomiliki uchawi, wanaomiliki uchawi.
Eh. Eh. Ndio.
Ndugu yangu mpendwa, akikaa mwaka mzima bila kuua mtu, ule uchawi unaua mtoto wake, unaua hata mke wake.
Ndio. Eh.
Uchawi unakula, uchawi unakula, uchawi unakula, uchawi unakula.
Kabisa Baba. Hey. Hey. Hey.
Usipotoa kafara, yanakasirika, majini yanakasirika, yanakuja kwenye nyumba yako, yanavuruga vuruga watoto, yanavuruga vuruga familia.
Ah. Hey.
Ndugu yangu mpendwa, huo ni utumwa, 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 huo ni utumwa.
Kabisa Baba. Ah. Ah. Ndio Baba.
Kuna waliopata mali kwa kutoa kafara, kuna waliopata mali kwa kutoa sadaka.
Ndio. Eh. Ndio Baba.
Ikifika kila muda, ikifika kila muda, lazima watoe sadaka, kwa sababu mali waliipata kwa masharti ya shetani,
Yes. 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 Yes.
naye ni mtumwa.
Eh.
Biblia haiongopi na ni neno lililohakikiwa.
Yes.
Yesu anaposema njoni kwangu ninyi nyote, Mathayo 11:28, 28, 29 mpaka 30, anaposema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote, ni mwaliko wanakualika, akitambua kwamba kuna watu wana mizigo, kuna watu wana mateso, kuna watu wanahangaishwa, kuna watu wanateswa, kuna watu wamebebeshwa vitu ambavyo hawawezi kuvielezea hata kwa ndugu zake, hawawezi kuvielezea kwa majirani zao, hawawezi kuvielezea kwa marafiki zao, lakini Yesu anakuita kwamba njoo kwake.
Yes. Yes.
Wewe unaelemewa na hiyo mizigo ambayo umekosa mahali popote pa kuipeleka. Haijalishi shetani amesema kwamba kesho haitofika bila kuleta sadaka, lakini Yesu asubuhi ya leo anakuita wewe ambao umepewa masharti kwamba usipotoa sadaka mwezi huo unaokuja kwamba utafika. Ndugu yangu mpendwa, amua kumkimbilia huyu Yesu, afanye mapinduzi, afanye mabadiliko, apindue, apindue hiyo kalenda ya kipepo,
Yes.
aipindue hiyo kalenda ya waganga waliokupa.
Ndio. Mm.
Ndugu yangu, huu ni mwisho wa mwaka.
Eh.
Usipochinja ng'ombe, usipochinja ng'ombe, biashara yako haiendelei.
Eh. Eh. Ah. Ah.
Itakomea mwezi wa 12, itakomea mwezi wa 12.
Eh.
Usipotoa mtoto wako, biashara yako haiendelei, itakomea mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza yote itapukutika.
Eh. Eh. Eh.
Toa sadaka,
Eh.
toa sadaka, toa sadaka. Yesu Anatoa mwaliko kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnayesumbuka na kulemewa na mizigo.
Yes.
Yesu anatoa mwaliko, Yesu anatoa mwaliko, Yesu anatoa mwaliko, si kwa Wakristo tu, ni kwa ulimwengu mzima, kwa sababu alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Anatoa mwaliko, anakualika wewe, anakualika wewe, anatoa mwaliko, anatoa mwaliko kwamba njoni kwangu ninyi nyote. Hajabagua, hajabagua. Njoo ndugu yangu, njoo kwa Yesu, zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuweko kwake Yesu Kristo katika maisha yako, katika ndoa yako, katika kazi zako, kwa kuweko kwake Yesu Kristo katika maisha yako.
Amen.
Utambue ya kwamba anaposema kwamba njoo, kuna watu wako huko na si wachache, ni wengi wako huko, lakini Yesu anaendelea kusisitiza kwamba njoni, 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 kimbieni kwa Yesu, kimbieni kwa Yesu. Nyakati zinahesabika ndugu yangu, muda uliobaki unahesabika, yaliyotabiriwa kwenye Mathayo 24, ndugu yangu, tunaona watu kuchukiana, watu kuchukiana, watu kutopendana, uovu kuzidi, maovu kuzidi, maovu kuzidi, maovu kuzidi. Dunia kama kupasuka imepasuka sana, dunia kama kuvunjika imevunjika sana, na inalewalewa, mwisho wake itaanguka. Mzigo wa dhambi umelemea dunia, mzigo wa dhambi umelemea dunia. Tunaona watu walivyochukuliwa na shetani, watu walivyochukuliwa na shetani. Ndugu yangu mpendwa, haya tunayokueleza ni ya kweli na hakika, ni ya kweli na hakika kwamba kuna watu ambao tayari wameingia mikataba na shetani, wameingia mikataba na ibilisi, wameingia mikataba na shetani. Hebu fikiri, fikiri, wewe ni mwanaume, una akili zako, unavaa gauni, unavaa sketi, eti wewe ni movie, sijui ni movie, sijui wewe ni bongo movie, eti unaigiza. Mwanaume unavaa gauni, unaingia kwenye mtandao, unaingia kwenye internet mle mle, wanakuingiza kwenye mtandao mle ndani, dunia nzima inakuona ukiwa umevaa gauni. Ndugu yangu mpendwa, huo si utumwa, huo si utumwa, hiyo si mikataba ya shetani. Watu wameingia mikataba na kuzimu, watu wameingia mikataba na shetani, wanamtumikia shetani, wanamtumikia shetani. Ndugu yangu mpendwa, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 ule mstari wa 5 anaeleza kwamba mwanaume avae mavazi ya mpasayo na mwanamke avae mavazi ya mpasayo. Usivae mavazi ya mwanaume angalia ni mwanamke, usivae mavazi ya mwanamke angalia ni mwanaume. Imekuwaje sasa? Eti ni bongo movie, eti ni bongo movie, eti unaigiza, unavaa sketi, unavaa gauni, unavaa sketi. Hiyo ni mikataba ya kuzimu. Ndugu yangu mpendwa, ashukuriwe Mungu ambaye anawatuma watumishi wake kukutangazia hizi habari njema, hizi habari njema kwamba Yesu anakuita, kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anaja na wewe, Yesu anaja na wewe. Akaagiza wale wanafunzi akasema, nendeni mpaka kijiji kile, mtakuta mwanakondoo amefungwa, mtamfungua. Ndugu yangu mpendwa, wale walijiuliza maswali kwamba wakituuliza anamhitaji nani? Akasema nendeni, semeni mwenyewe anamhitaji, mwenyewe anamhitaji, mwenyewe anamhitaji. Na walipoenda wakamfungua wakamleta. Nawe ndugu yangu, asubuhi ya leo, haijalishi ndugu zako watasemaje, Yesu anasema mwenyewe anakuhitaji, mwenyewe anakuhitaji. Haijalishi uko kwenye vifungo gani, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, Yesu ana haja na wewe.
Yes.
Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Usifanye moyo kuwa mgumu, usifanye moyo kuwa mgumu, usifanye moyo kuwa mgumu. Swala ni moja tu, uamue kwamba sasa yatosha, nimemtumikia shetani, nataka nikimbie kwa huyu Yesu nipate kupata hizo nyakati za kuburudisha. Njoo kwa Yesu ndugu yangu, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu kuna burudiko. Kwa maana anasema kamba yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wake ndo kama ukuhubiriji, kutembea na kuambia jamani, Yesu anawapenda, jamani, Yesu ni mzuri, jamani, Yesu anaponya, jamani, Yesu anafungua. Huo ndio mzigo wake, si mzigo mwingine, ni kukutuma kwamba kawaambie wale watu waache uzinzi, kaambie wale watu waache kuabudu miungu, waache kumwabudu shetani, waje waniabudu mimi, waje wanitumikie mimi, waje wanitumikie mimi.
Yes.
Hiyo ndiyo kazi ambayo utapewa ukiamua.
You.
Huo ndio mzigo ambao ni mwepesi kabisa, ambao ni mwepesi.
Yes.
Unasema na kisha usemi yaliyo ya kwako, unasema uliotumwa. Wewe ukifika unakuwa kama spika. Kwa hiyo huo ndio mzigo, lakini shetani mizigo yake, ndugu yangu mpendwa, shetani anakufifiza, anakufifiza, anakufinyanga finyanga, anakutwisha na mizigo.
Yeah. Ah. Yes.
Una magonjwa, una mapepo, una majini, una uongo, yaani una mizigo mizigo, uzinzi wote, takataka zote ziko kwako, unakuwa dambo, unakuwa dambo.
Eh. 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 Ay, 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 ay. Eh. Eh.
Shetani anakufanya dambo, kila kichafu kinakuwa kwako, maroho machafu machafu, maneno mabaya mabaya kwako ndiko inakuwa stoko, maneno machafu, matusi matusi yanakuwa kwako, kwa sababu shetani ameweka mizigo ndani yako.
Eh. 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 Ay, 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 ay. Ah.
Shetani kaweka mizigo ndani yako, kwa anakutumikisha kama atakavyo, anakuburuza buruza, akitaka na kupeleka kwenye uzinzi, akiona huko anakutoa anakuleta kwenye uongo, unatapeli tapeli watu mali zao, unawatapeli, polisi wakikutafuta unahamia kwenye ujambazi, unaenda usiku hawakuoni. Ulikuwa unatapeli mchana, ulikuwa unakaa na watu kwenye meza unawaambia waambia mikataba ya ulaghai ulaghai, uongo uongo, unaenda kwenye ukabaji, maana ni usiku hawakuoni, unaenda kwenye machumba ya watu. Shetani anabadilisha station tu, anabadilisha mita bend, ana switch.
Ah. Eh.
Leo ni Clouds, leo EFM, ana switch tu.
Eh. Ay, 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 ay.
Yaani ana switch tu kwa sababu ameweka mizigo ndani yako, ameweka mizigo ndani yako.
Eh. Eh. Eh.
Akisema mwezi huu hamia kwenye uchawi, unaanza kupaa, unaanza kupaa. Akisema mwezi huu hamia kwenye ulevi, unalala baa, unakesha baa, unalala huko huko, familia hujui wamelalaje.
Ah.
Anakuswichi tu kwa sababu yeye ndiye aliyeshika remote ya maisha yako.
Yes. Hiyo ndiyo baba.
Kwa nini ukubali kuongozwa na shetani? Anakuswichi mwezi huu na switch uongo, una tapeli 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 watu, danganya danganya, tapeli ibia ibia, unawadanganya danganya kwa mikataba ya uongo, lagai lagai sana. Akiona huko wanamzoea huko, anakuleta kwenye uzinzi, unazini zini, unazini zini, fanya uchafu, unazini we. Akiona huko anakuzoea, njoo
Tuni.
nakupa chini la uganga, unaanza kuangua, unabandika mabango.
Ah.
Ndugu yangu, yasemayo ni kweli, kwenye magari, kwenye daladala,
Ah.
nani yale makaratasi yamejaa ya waganga wa kienyeji, Mimi ni mganga kutoka Tanga, bingwa hatari, ninatumia sijui nini, nina majini.
Yes. Ay.
Babu kutoka wapi? Babu kutoka huko. Ha, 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 ha.
Ah.
Ndugu yangu, hey, nawe unasubiria uswichiwe, abadilishe mitabenti, uwe mganga wa kienyeji, uanze kutoa mabango kwamba mimi ninatibu presha, ninaongeza nguvu za kiume, ninaboresha biashara, ninafanya hivi, ninaongeza nyota.
Eh, eh.
Nyota naiongeza wapi? Anatoa nyota huku, anaweka huku. Nyota ameziumbia wapi? Nyota anazitoa wapi? Huyo shetani, yeye ni baba uongo, yeye ni mwongo siku zote, yeye ni mwongo siku zote, ni mwongo siku zote. Sasa chukua tu, usikubali kuwa metabend, kuswichiwa swichiwa na shetani. Usikubali kuwa mitabend. Tapeli tapeli magari, unatapeli, unasurumu zurumu, unafanya hivi, yani anakubadilisha mitabenti, anakutoa kwenye uongo, anakupeleka kwenye uzinzi, anakupeleka kwenye wizi, anakupeleka kwenye upanyarodi, anakupeleka kwenye uteja, anakupeleka kwenye uganga. Usikubali kuwa mitabendi. Iko neema ambayo asubuhi ya leo inahubiriwa kwamba Yesu Kristo yuko mahali hapa, anakusubiria wewe ambaye unasumbuka, anakusubiria wewe ambaye unahangaika, anakusubiria wewe ambaye umekata tamaa, anakusubiria wewe uchague, ufanye machaguo yaliyo sahihi. Umchague huyu Jehova, umchague huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amua ndugu yangu, ufanye machaguo yaliyo sahihi.
Amen. Amen. Amen.
Ndugu yangu, kwa maneno haya machache, kwa maneno haya machache, chukua hatua, ukimbie kwa Yesu, ukimbie kwa Yesu, ukimbie kwa Yesu, ili alete nyakati za kuburudisha, alete bubujiko la furaha ndani yako. Umekosa furaha, lakini Biblia inasema mwenye dhambi hana raha, mwenye dhambi hana furaha, mwenye dhambi ana mateso. Halafu inamwita mwenye dhambi amekufa, amekufa mwenye dhambi, mwenye dhambi amekufa.
Ah. Ah.
Biblia inakuita umekufa, lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Yesu Kristo ambaye asubuhi ya leo kwa sauti hii unayoisikia inaweza kurejesha uhai ndani yako, inaweza kurejesha uzima ndani yako, inaweza kurejesha tumaini ndani yako, pale tu ambapo utachukua hatua na kusema kwamba sasa yatosha, nilivyomtumikia shetani, furaha, amani, upendo, uvumilivu vitarejea ndani yako,
Amen.
vitarudi ndani yako.
Yes.
Basi wewe ambaye tayari uko mahali hapa na wewe ambaye unasikia sauti hii ukiwa huko, kwa maneno haya utaenda kufuatisha na hapo utaokoka kwa maneno. Warumi 10:9, ukimkiri kwa kinywa na kuamini moyo wako utaokoka. Kwa hiyo nawe fuatisha maneno kwa kinywa chako na moyoni ukiamini, ili nyakati za kuburudisha zije katika ndoa yako, zije katika maisha yako, katika biashara zako.
Yes.
Basi utanifuatisha kwa maneno haya. Sema asante Yesu kwa watumishi wako ambao wamesema hizi habari, nami nimezipokea. Ee Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, Nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Ee Yesu, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zote, dhambi zote. Shetani simtaki tena, shetani hana nafasi tena kwenye maisha yangu. Amen. Basi ndugu, taenda kuomba kwa ajili yako ambaye umempokea Yesu, umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe ambaye sema kwamba mimi ni mgonjwa, mimi ni mdhaifu, unaumwa, kikubwa ni imani tu. Hakuna ugonjwa unaoshindikana kwa Yesu. Mimi nilikuwa naumwa mgongo, mgongo ulikuwa unauma, shetani alikuwa ameweka mizigo kwenye kiuno changu, kwani nilikuwa nikikaa kwenye kiti na kaa hivi, ikienda huko, enda kujistiri huko, kukaa kuchuchumaa shida. Kwa hiyo baada ya kumpokea huyu Yesu kaniponya kabisa, sasa hivi ni mzima kwenye viungo vyangu. Ilikuwa siwezi kutembea kwa sababu shetani alikuwa ameweka magonjwa ndani yangu, kwa sababu nina vitu vyake, kwa sababu ninamtumikia. Basi baada ya kumpokea Yesu yote ameondoa. Nawe kwa imani ya kumwamini kwamba Yesu anaweza kuniponya presha, kansa, kisukari, magonjwa na nini, yote yataenda kutoweka. Taenda kuomba. Mtakatifu Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu na uweza, e mfalme amani.